Na watu 151 wamefariki kufuatia kisa cha mkanyagano wa watu mjini Seoul nchini Korea Kusini. Kisa hicho kilitokea wakati umati mkubwa ulipokusanyika kwenye barabara moja nyembamba wakati wa tamasha za Halloween. Wahasiriwa wengi walikuwa vijana wenye umri wa miaka 20. Maafisa wa polisi wanachunguza kisa hicho.
Serikali ya Korea Kusini inachunguza kisa ambapo watu wengi walifariki wakati wa tamasha za Halloween katika mji mkuu wa Seoul, huku ukiwa mojawapo wa mikasa mibaya zaidi kuwahi kutoka nchini humo, huku maafisa wakitangaza muda wa maombolezi ya kitaifa, uchunguzi ukiendelea kuhusiana na mkanyagano ambao ulisababisha vifo vya zaidi ya watu 100.
국민의 생명과 안전을
As president who is responsible for people's lives and safety, my heart is heavy and I struggle to cope with my grief.
정부는
The government will designate the period from today until the accident is brought under control as a period of national mourning.
Maelfu ya watu walikuwa wamejitokeza kwa tamasha hizo katika sehemu ya Itaewon ili kuhudhuria tamasha hizo za Halloween ambazo ni za kwanza nchini humo tangu kuondolewa kwa maagizo ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Lakini tamasha hizo zilikumbwa na mkanyagano wa watu kutokana na barabara hiyo kuwa nyembamba. Iliripotiwa kuwa umati huo ulikuwa umesongamana mahali padogo.
There's so many people. What are you gonna do with 10 people? Yeah. And I had to turn around and I told the crowd, you can't come this way. People are dying.
Kulingana na maafisa mjini humo, walisema idadi kubwa ya waliofariki walikanyagwa na wenzao. Mkasa huo ni miongoni mwa mkasa mibaya zaidi kuwahi kutokea nchini humo tangu ule wa feri wa mwaka wa 2014 ambapo watu 304 walifariki. Opicho Chemtai, Darubini.